Sema Bwana Yesu, kila kikombe kifurikacho matatizo, kilichoharibu maisha yangu, nifunulie leo.
Bwana Yesu, kila kikombe kifurikacho matatizo, kilichoharibu maisha yangu,
Kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3.
Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Ndio, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Nimesoma kitabu cha Yeremia 33. Yeremia nabii kati ya manabii watano wakubwa anazungumza juu ya niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu na usiyoyajua. Haya sio mambo ya roho, sio mambo ya mwilini, maana kumwita ni ishu ya rohoni, kuona ni ishu ya rohoni iliyofichika mpaka ufunuliwe. Namna ya kumwita ni namna ipi? Rudi mstari wa pili.
Biblia inasema Bwana alitendaye jambo hili,
Ndio, Bwana alitendaye jambo hili,
Bwana aliumbaye ili alithibitishe,
Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi, full stop.
Bwana ndio jina lake, asema hivi.
Huyu ni Mungu wa Israeli. Alafu kuna adui yako asiyekupenda, ndiye aliyekitengeneza kikombe ili ayathibitishe mabaya unayoyatembelea leo. Pasipo kumwita Mungu hauwezi ukashinda kikombe cha matatizo. Huwezi. Hufanyaje? Huwezi. Huwezi. Pasipo kumwita Mungu huwezi ukashinda kikombe cha matatizo. Ndio maana Yeremia anasema kupitia nabii, niite nami nitakuitikia, alafu nitakuonyesha mambo. Ni mambo gani? Ni mpaka yafunuliwe au PJ yafunue. Si ni kweli? Zaburi 23 mstari wa 5.
Biblia inasema waandaa meza mbele yangu
Leo huandaa meza mbele yangu
machoni pa watesi wangu,
machoni pa watesi wangu,
umenipaka mafuta kichwani pangu,
ukanipaka mafuta kichwani pangu.
na kikombe changu kinafurika.
It's not easy. Kikombe cha baraka kikafurika kama haujashinda watesi. Sikilize Zaburi anavyosema. Anasema hivi, huandaa meza mbele yangu. Unaiona hiyo kazi ulionayo, kuna adui wapendi uwe nayo. Unaona hiyo biashara ulionayo, kuna watu wanasaga meno hata hiyo ife. Ni kama Mungu amekuandalia meza mbele ya adui zako. Unaona kitu ulicho nacho, kuzimu inatafuta ikifute kabisa kisiwepo. Ni kama Mungu amekuandalia meza mbele ya watesi. Kuna watu wasiokupenda, unaweza ukafikiria wako pamoja na wewe, ila wacha nikwambie hiki kitu na kuibia hii siri. Kuna watu hawalali kwa sababu yako. Hawalali. Sio hawalali usingizi usiku, hawalali kuprocess mabaya. Yaani akili zao hazitulii. Kwa sababu gani? Ukitaka kuwatesa adui zako, toka kwenye mifumo ya maisha yao na usiwape nafasi ya kujua habari zako. Usipe nafasi ya adui kujua habari zako. Unaishije? Unaenda wapi? Umefikia wapi? Kosa kubwa la watu wengi kufilisika, kuharibika ni kutoa taarifa ya kinifu, hakika ya mambo juu ya maisha ulionayo, namna umefanikiwa na namna una process mafanikio yako. Unatoa hizo habari unampa adui yako. Ni kosa kubwa sana. Ukitaka ufanikiwe na usiwanyime, yani uwanyime usingizi adui zako, ficha, hide kila ulicho nacho, hide. Hatua zako ficha. Kesho unaamkia wapi? Ficha. Umelala njaa? Ficha. Umefanikiwa? Ficha. Unatenda nini? Ficha. Ukianza kuficha, la kwanza kwenye akili zao wanasema kama hatuna habari mbaya, huyu mtu anafanikiwa.
Hatujasikia mlio, hatujasikia kuomba, hatujasikia kuomba mchele, hatujasikia kuomba shilingi 500. Siku ukianza kuomba ni kama umetoa taarifa ya mabaya yako. Nisaidieni na shida ya shilingi 25,000, tayari kikombe cha matatizo kinafurika. Kwa sababu watu wanaotujua ndio wanaotuharibu. Watu wasiotujua wanatuheshimu. Hii ni siri ya kufundisha. Mtu asiyekujua anakuheshimu. Mtu anayekujua anakupunguzia heshima kwenye maisha, kwenye family, kwenye huduma. Watu wanaotuharibu ni wanaotujua. Kazini, ukimpa nafasi mtu kukufahamu anakushushia heshima, lakini mtu asiyekufahamu anakuvali kwa sababu hakujui. Wewe ni nani hakujui? Una weakness gani haijui? Wewe ni dhaifu kiwango gani hakujui? Kitu gani najaribu kukwambia? Hide your life. Hakikisha watu wasikujue. Hakikisha watu wasikujue. Yaani usiwape watu kujua udhaifu wako, usiwape watu mlango kujua madhaifu yako. Siku ukiwapa wamekushushia heshima, watacheka na wewe kama mtu asiye na heshima, kumbe una heshima. Watazungumza maneno ya kukuvunjia heshima, kumbe una heshima. Ni kwa sababu mwenyewe umefungua mlango wa kukujua. Hata ukiita mbingu itasema maarifa uliyakataa. Niite nami nitakuonyesha mambo makuu. Akikuonyesha ni mtu unayemfahamu ndio anayekuvunjia heshima. Alafu mlango ulioufungua ni wa kukufahamu zaidi. Nini utafanya? Hakikisha umewatesa adui zako, usiwape nafasi ya kujua habari za mambo yako ya maisha, yawe magumu yawe mazuri. Hide your life. Au umefanikiwa. Vita utakaopigana nayo ni nyepesi. Vita utakaopitia ni hii, kutumiwa mapepo, kwa sababu adui atafanya hivi. Kama hatuna mabaya yake, huyu mtu anafanikiwa. Anafanikiwaje? Anafanikiwa kimaisha, ndio maana hatusikii milio. Sasa kufanikiwa kwake sisi tuna benefit ipi? Maana kufanikiwa kwake sisi hatufaidiki. Kwa hiyo aharibike kwa sababu sisi hatufaidiki. Kwa hiyo utakuwa unapigana na vipepo vya mbali ambavyo PJ yako kwenye maombi yako ukifanya kanaenda. Ila yale yenye full details mpaka ukae kilo chako moyo wa juu, na yanajuaga yanakutengeneza moyo wa juu. Yaani unakuja ibadani umeisha kasirika, unakuja kwenye maombi ulisha jam, unakuja kwenye unakulisha jam, maana yanajua mahali unaenda, mnaenda kushindana. Kwa hiyo anakutengenezea akili mbaya na moyo wa jiwe wa kutokupokea. Piga injili, jitu limekaa kama jiwe, halitikisiki, linasema kwanza namjua, kwanza nafahamu, wewe hauna chochote. Yani umetengenezwa, umekaa kwenye siku ukianza I know much know, huo umekuwa wewe umekaa kwenye engo ya kupotea. Yani siku ukianza much know, umekaa kwenye engo ya waliopotea. Yani kufanikiwa kwako ni ngumu, kwa sababu kila wanaofanikiwa siku zote huwa ni wanafunzi wa maisha mapya. Kwa siku yoyote ukiwa mwanafunzi wewe umefanikiwa. So kila siku una skills mpya ya roho, ya maisha, lesson mpya na kila kitu, watu wapya.